Baada ya kutinga hatua ya fainali, Abdelhak Benchikha anatarajiwa kuwa na kibarua kingine kurejesha ari ndani ya kikosi hicho kupata ushindi, kwa kuwa katika mechi ambazo walicheza hivi karibuni walikuwa kwenye mwendo wa kusuasua katika kupata matokeo. Ipo wazi kwamba Simba imetinga hatua ya fainali ya Kombe la Muungano visiwani Zanzibar kwa kuwaondoa KVZ katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza iliyochezwa uwanja wa New Amaan Complex, huku mabao yakifungwa na Michael Fredi pamoja na Israel Mwenda kwa pigo la penati katika mchezo huo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa ndani ya dakika 90 kwa wababe hao kusaka ushindi ili kujua nani ambaye atatinga hatua ya fainali, na mwisho ni Simba waliweza kuwaondoa KVZ. Mohamed Hussein, nahodha msaidizi wa Simba, amebainisha kwamba wanatambua ubora wa wapinzani wao Azam FC, lakini wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo, lengo likiwa ni kupata matokeo mazuri. Hiki hapa ni kikosi ambacho huenda kikaweza kikaanza kwenye mchezo wa leo wa fainali dhidi ya Azam FC namna hii. Langoni atakuwa mwamba Ayoub Lakred ambaye huyu alianza kwenye mchezo wa nusu fainali ya kwanza dhidi ya KVZ alipokamilisha dakika 90 huku akishuhudia ubao ukisoma KVZ 0-2 Simba, ushindi ukiwa kwa Simba na yeye akiwa na clean sheet kwenye mchezo huo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nahodha msaidizi wa Simba, atapewa kwenye kazi ya ulinzi katika eneo lake ambalo amekuwa kilimudu. Ikumbuke kwamba yeye alianza kwenye mchezo uliopita na pia kwenye Kariakoo Dabi pia aliweza kuanza mwamba huyu ambaye ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Israel Mwenda. Kuumia kwa mwamba Shomari Kapombe kunampa nafasi Israel Mwenda kuanza katika kikosi cha kwanza katika mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC. Hivyo atakuwa na jukumu lingine kuonesha kwamba yeye ana uwezo wa kuonesha makeke katika mechi kubwa na ngumu, kwa kuwa Kapombe atakuwa akimtazama namna gani kijana huyo atakuwa anafanya, huku Benchikha naye akisoma mafaili yake kujua ni kiasi gani kijana huyo anafuata maelekezo yake. Kennedy Juma. Henock Inonga bado hajawa fiti, hivyo mikoba yake ipo mikononi mwa Kennedy Juma ambaye alicheza kwenye mchezo wa nusu fainali ya kwanza wakati wakipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KVZ. Chemalon Fondo, mwamba katika eneo la ulinzi, anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Fabrice Ngoma, mchezaji bora kwenye mchezo uliopita dhidi ya KVZ, huyu ni chaguo la kwanza katika eneo la kiungo mkabaji na Abdelhak Benchikha, hivyo huenda akaanza. Luis Miquissone, uwezo alionao licha ya kutokupewa nafasi utaweza kumfanya akaweza kuanza katika hatua ya fainali, huku akipishana na Ladack Chasambi ambaye alianza katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Mzamiru Yassin, kiungo punda, kiungo wa mpira, kiungo mzawa anayejituma mwenye uwezo katika mguu wake wa kulia, huenda akaanza katika kikosi cha kwanza cha Benchikha kutokana na mwamba Sadio Kanoute kutokuwa fiti. Michael Fredi kwenye eneo la ushambuliaji, Michael Fredi funga funga kama ambavyo Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, hupenda kumwita, huenda akaanza kwa kuwa alionyesha uwezo mkubwa kwenye mchezo uliopita wa nusu fainali ya kwanza dhidi ya KVZ na alifunga bao katika mchezo huo. Wile Onana Mali kutoka Cameroon katika eneo la kiungo mshambuliaji, huenda atabeba mikoba ya Clatous Chota Chama ambaye hayupo fiti kwa sasa. Kibu Dennis, mkandaji Kibu Dennis huenda akaanza katika eneo la ushambuliaji kwa sababu amekuwa na nguvu na matumizi makubwa ya spidi ndani ya uwanja na amekuwa akipendezwa na Abdelhak Benchikha ambaye amekuwa akimwanzisha mara kwa mara. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola ameweka wazi kuwa mchezo wao dhidi ya Azam FC hautakuwa mwepesi kwa kuwa Azam ni timu bora na ngumu, lakini wamejipanga kufanya vizuri kupata matokeo katika mchezo huo. Itakuwa mechi ngumu. Azam ni timu bora, lakini tumejipanga kuhakikisha tunacheza vizuri na tunashinda. Hii ni fainali na siku zote haiwezi kuwa nyepesi. Kwa hiyo tumejipanga kuwakabili wapinzani wetu Azam FC.